Mji umekuwa moto sana, mji umekuwa moto sana. Hii ni Fresh TV Tanzania. Usisahau kusubscribe na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea hapa ndani ya Fresh TV Tanzania. Pia usisahau kusubscribe na kugusa alama turn on ili uweze kupata kile ambacho kinaendelea hapa ndani ya Fresh TV Tanzania. Pitia kwenye page zetu mbalimbali pale Instagram na Facebook tunapatikana kama Fresh TV Tanzania. Mimi napatikana pale TikTok kama Maka_TZ. Kama hivyo nimehusika vizuri sana siku ya leo kukuletea update kubwa kabisa ambayo imetikisa jiji au imetikisa Tanzania kwa kile ambacho kinaendelea. Sasa kwenye new corner ya leo kuna mtu ambaye tumembananisha kwenye moja ya kitu ambacho huenda ulikuwa ukifahamu. So basi ubaki nasi na uendelee kufuatilia kile ambacho mimi nataka nikueleze kwenye new corner ya leo. Na kikubwa ambacho mimi nataka nikwambie ni kuhusiana na entertainment. Mimi ni mtu ambaye kukuletea vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na entertainment, burudani mbalimbali, michezo, lakini bila kusahau mimi ni mdau mkubwa sana wa mambo ya siasa, lakini kikubwa leo nataka nikuletee mambo ya entertainment. Baada ya mizunguko mingi sana ya mikoa mbalimbali ambayo ilianza rasmi mkoani pale Mtwara, na ulikuwa ni ufunguzi mkubwa sana ambao umefanyika pale Wasafi Festival ya kwanza Mtwara. Tukaona Wasafi ilikuwa kubwa, watu wa Mtwara waliitika, japo show ilikuwa na mambo mengi sana ndani yake. Show ilijirudia mara ya pili pale, nadhani kama unakumbuka, siku ya kwanza umeme ulizingua, Diamond akaamua kuirudia siku ya pili. Lakini kwenye safari ya Wasafi Festival ilitoka pale ikaenda mkoa wa pili. Baada ya kutoka pale mkoa wa pili ikaenda mkoa wa tatu, wa nne, mpaka ikafika mkoa wa Dodoma. Sasa mambo yamekuwa mengi sana. Sasa mimi nikasema si mbaya, kwa sababu mimi ni mtu wa kukupa kile ambacho unakihitaji kupitia matukio mbalimbali ambayo yanaendelea. Nikasema ni share na wewe hichi kitu ambacho kinaumiza sana watu wengi kwenye maswali kuhusiana na kile ambacho kimetokea juu ya msanii ambaye anasimamia lebo ya Wasafi na anasimamia Wasafi FM, Wasafi TV, ni tunaweza kusema mkurugenzi wa Wasafi, si mwingine ni Diamond Platnumz. Kwa tukio ambalo limejitokeza watu wengi sana, limewabakiza kwenye alama ya mshangao na wengine wakienda kwenye maoni mbalimbali ambayo mengine sio mazuri kabisa kawaida. Lakini nikasema acha ni share hichi kitu na wewe mdau ambaye unatufuatilia kupitia Fresh TV Tanzania. Huenda ukawa una maoni mbalimbali kuhusiana na hichi ambacho Diamond Platnumz anatuhumiwa nacho. Diamond bana, baada ya mihangaiko yake bado tumeona alikuwa yuko South Africa na Zari, na akiwa na mtu wake wa karibu kabisa Zuchu, walifanya mengi pale South, mji pia waliutikisa kwa kiasi fulani. Lakini baada ya kurudi, tunafahamu alirudi na kuelekea Dodoma baada ya kupata ule mwaliko kule South Africa kwa Zari. Lakini baada ya kurudi Tanzania tuliona alipeleka mashambulizi yake pale Dodoma, na mashambulizi yalikuwa makubwa sana. Sasa tukio ambalo limewashangaza watu wengi sana ni baada ya Diamond Platnumz kuchukuliwa kofia na kijana ambaye inasemekana alikuwa ni kama alikuwa anaitamani ile kofia ya msanii Diamond Platnumz, na alimnyang'anya, au kwa kifupi aliiba ile kofia na kuweza kuitaka kuondoka nayo. Sasa kwa kuwa Diamond hakupendezewa na kile kitu, alitoa agizo kwa watu mbalimbali ambao wana uwezo kufanya jitihada za kuweza kupatikana ile kofia. Sasa watu wengi bwana, hii issue ya kofia imewekwa kama sehemu ya viulizo vingi sana. Sasa mimi nataka nishare na wewe kwenye baadhi ya comment na baadhi ya mastaa kadhaa walivyotoa maoni yao juu ya kofia ya Diamond Platnumz kuzungumziwa ni kama kitu cha ajabu sana kuibiwa. Watu wameibiwa vitu vingi sana. Tunaona Gigi alipotezewa na simu, naye alipublish kwamba jamani nimeibiwa simu. Watu waliibiwa cheni. Tunaona kuna baadhi ya watu walipublish kwamba jamani tumeibiwa cheni na vitu vinginevyo. Lakini kumekuwa na mwendelezo wa mastaa wengi kuchukuliwa vitu mbalimbali na kuvizungumza. Lakini sasa hii kwenye upande wa Diamond Platnumz kuizungumzia kofia yake kuibiwa, watu wengi wamezungumza kwenye upande mbaya kidogo, kwamba wengine wanasema Diamond, kwa nini umeizungumzia sana kofia kwenye ukubwa huo? Kwa nini uendelee kuitafuta kofia? Kwa sababu wewe ni star mkubwa, unaweza ukawa na kofia zaidi ya ile ambayo iliibiwa pale. Wengine wakasema kwamba Diamond huenda ile kofia ina vitu vingi tofauti na sisi tunavyovifahamu kwa sababu ya kupendeza tu. Wengine walienda pia kusema kwamba Diamond huenda ana hofu ya imani ya kishirikina kwamba inawezekana yule mtu aliyochukua kofia ile huenda ametumwa na timu pinzani. Kwa hiyo aliomba sana kofia yake irudi kwa sababu ya kuepusha mambo fulani ya kishirikina. Kwa hiyo comment zilikuwa nyingi sana, comment zilikuwa nyingi, na tunashukuru jitihada zilifanyika kwa namna moja au nyingine, ile kofia ilipatikana na Diamond alishukuru baada ya kupata ile kofia na yule kijana alipatikana. Lakini baada ya muda kidogo Diamond Platnumz alipanda jukwani na kuwaeleza watu kwamba kwa tukio lile yeye alikumpendeza, lakini kama mtu alikuwa anahitaji kupewa zawadi au kupewa kitu na yeye basi amuombe, sio kuiba au kukichukua pasina na ridhaa ya Diamond Platnumz. Na alitoa sasa asante ya kugawa kofia hizo hizo kwa mashabiki mbalimbali. Naona alirusha kofia nyingi sana kwa ajili ya kusema kwamba bwana, sio kwamba nilikuwa nashindwa kumpa mtu kofia, lakini nilikuwa nahitaji mtu anionyeshe ishara kwamba anahitaji kitu fulani kutoka kwangu. Kwa hiyo hayo yalikuwa ya Diamond Platnumz na mambo ambayo mimi nimekueleza. Lakini sasa DC Mwijaku masaa machache ametoka kufanya interview na waandishi wa habari, amezungumza mengi mazito juu ya ile kofia, kwamba Diamond amezoea kuwadanganya watu na amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vya uongo na hana kipato cha pesa. Kama kweli ana kipato cha fedha, basi asingeweza kuifuatilia ile kofia na kuweza kuidai kama ni kitu kikubwa sana kwake, kwa sababu tunafahamu kwamba kofia ni kitu cha kawaida sana. Na alienda mpaka kusema ile kofia thamani yake ni shilingi 1250 zinauzwa pale Mwenge, ambao ukitaka kuipata original ni shilingi 30,000. Sasa kumekuwa na maswali mengi sana juu ya vitu ambavyo watu wanaendelea kuvicomment kuhusiana na ile kofia. Je, Diamond kuizungumzia sana kofia yake ni kitu ambacho wewe unahisi ni kibaya, au Diamond kutafuta kofia yake aweze kurudishiwa alifanya makosa, au kupublish kama msanii mkubwa kwamba kofia yangu nimeibiwa kuna tatizo? Kwa hiyo kumekuwa na maswali. Kwa hiyo mimi nikasema si mbaya niweze kushare na wadau wa Fresh TV Tanzania, huenda nao wakawa na neno lolote lile la kushare na mimi kupitia hichi ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumza kwenye upande tofauti kidogo, kwamba Diamond amekosea kwenda kukaa kwenye public na kuweza kuzungumza kwamba nimeibiwa kofia yangu, nahitaji kofia na vitu vinginevyo. Kwa kuwa yeye ni star ilibidi apige kimya. Hayo yalikuwa ni maoni mbalimbali ya watu na yalizungumzwa mengi na bado anaendelea kuzungumzwa mengi juu ya kofia ambayo Diamond Platnumz aliibiwa pale Dodoma. Sasa kama una comment yoyote na kama una maoni yoyote juu ya hili ambalo mimi nimekuletea wewe mdau wa Fresh TV Tanzania, basi unaweza ukashusha comment yako kupitia peji zetu mbalimbali. Unaweza ukaniambia chochote kile kuhusiana na ile ambalo wewe ulikuwa uenda ulifahamu au uenda unalifahamu na unataka kutoa maoni yako, basi dondosha comment yako hapo, niambie chochote kile. Pia unaweza ukapiga story na mimi kuhusiana na hili ambalo Mwijaku amelizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba hana pesa yoyote ile, anajitapa tu, ni maskini mbwa. Kwa kauli hiyo ya Mwijaku kumzungumza kwamba Diamond ni maskini mbwa kabisa wa kutupwa, unaona comment gani? Basi unaweza kudondosha comment yako hapo na ukaniambia chochote kile, mimi nitarudi nacho. Lakini nikwambie tu usisahau kusubscribe na kugusa alama ya turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Mimi nakwambia tunapatikana pale Instagram kama maka_tz, napatikana pale TikTok kama maka_tz. Kwa hiyo ukitaka kupiga story na mimi unaweza kupitia kwenye mitandao yangu ya kijamii kama hiyo, tukazungumza mengi sana. Lakini nakukumbusha tu msimu wa holiday ndio huu hapa. Kama unahitaji kutangaza na kufanya matangazo na mimi, basi join nami kwenye mitandao yangu ya kijamii, nitafute, tupige story, tuweze kuangalia tunafanyaje biashara zetu, au sio? Tanzania kwa biashara ni sehemu pekee kabisa ya kutangaza nasi kupitia Fresh TV ili uweze kufikia watu wengi kwa wakati sahihi. Chao.